Sawa, Miraji, hebu tuzungumze kitu kimoja.
Hapo baba.
Huyu Dumbia kati ya wale ambao ulikuwa unatutajia hapa wale.
Ah, sio huyo.
Eh?
Sio huyo.
Bado
Ah, huyo. Etoa mchezaji kutoka Newcastle hapa alifaulu.
aliondoka.
Unababaika vipi na Saudi Arabia kama akifeli?
Kama akifeli.
Hujaona pale kuna rangi fulani ni trend.
Yule
Sasa hawa wanazijua akili zetu.
mwanenu. Yule mwanenu.
Ndio maana viongozi wanafanya yale matukio, na mimi nawaomba viongozi wangu wasijaribu kufanya maona wale.
Kwa ubingwa wa ndani anachukua yoyote tu.
Ah, ubingwa wa ndani Chagamba ukishakuwa tayari tunachukua tu bwana.
Ukishakuwa tayari yani.
Yaani nakwambiaje hata kikosi Chagamba kina mara moja wawe 9.
Kikosi chako cha kwanza.
Chagamba, watu sasa hivi Chagamba wamepeleka hati benki.
Wanaenda kuchukua mkopo.
Wamepeleka hati ya kiwanja cha Bunju benki. Sijui unanielewa?
Uangalie kwanza.
Utapata majibu.
Ndio.
Chagamba tumemwona Pacome mechi.
Moja tu.
Chama anaingia pale tunacheza na Sante Kotoko. Virasta vibaya.
Kuna kitu kimoja Miraji. Hawa kina Dumbia na Tanzania hawa. Yaani kila Dumbia anayetwaga Tanzania. Shida. Mama du Dumbia.
Ndio.
Dumbia aliondoka juzi.
Kiongozi akifaulu kupitia zile sajili tunasema ni mtu wa mpira. Umeona? Ni mtu wa mpira.
Ndio.
Katuletea wachezaji ambao, si ndio? Yeye kawafuatilia kwa ukubwa zaidi, wala sisi hatukutarajia. Sawala alomleta Tule, alomleta Lucien Delok, alomleta Maema, alomleta Abraman Shinji Kagawa, ndio huyo huyo alomleta Dumbia.
Mkibi. Angoja kwanza.
Tunasubiri. Unajua Chagamba, tunasubiri sifa zimewalevya au sifa umeona zimewafunza.
Au kwamba pombe kati ya maji au wanaleta ile ile.
Sifa zimewalevya au sifa zimewafunza, kwa sababu viongozi wanabaki salama.
Yaani ukimsusa tu.
Hivyo Chagamba kama sasa hivi usikie Yanga amemtangaza Gilimugisha, wewe unaweza kumnyoshia kidole engineer?
Kwanza utalala kwanza.
Wewe Chagamba, hivyo Chagamba. Yaani tu kuna mshabiki mmoja tu wa Yanga anakwambiaje? Kwanza kijitu kenyewe kifupi, anatatalika tatali. Wewe unamjua Gilimugisha wewe? Tuone hapa hivyo nitajie. Kuna striker gani anaweza kumfikia Peter? Nitajie.
Tanzania hii.
Nani? Sio Tanzania hii, ukanda wetu wa East Africa, nitajie nani?
Yaani si Afrika.
Nitajie. Lucien Delok tule pale maji ya uzeeni, injali kibao. Haya, tunataka kumpa tuzo ya beki bora.
Karibu Touchline, karibu Finest Online, karibu mahali pekee ambako tumekuandalia stori kali zilizosababisha jana watu wasilale, lakini mchana wa jana watu wakakesha YouTube kuangalia hawa ni akina nani. Lakini usisahau mimi niko station na Miraji mara moja, Che Guevara, Umoja wa Mataifa. Kabla sijamalizia majina yake mengine, nikumbushe ya kwamba Serenity Sauna wametupa nguvu kubwa sana ya leo kuonekana mbele yako wewe, na usisahau ya kwamba huduma nyingi ambazo utazipata Serenity Sauna zimelenga kuimarisha kinga yako ya mwili ili iweze kupambana na magonjwa nyemelezi, ikiwemo sauna ambayo inakutoa sumu pamoja na taka mwili. Na usisahau ya kwamba wako na masaji stima, spa pamoja na scrub. Hawa wanapatikana Tabata Kinyerezi. Ukihitaji huduma basi wacheki moja kwa moja, waambie ya kwamba bwana, mimi nahitaji kuweka kinga yangu ya mwili sawa ili iweze kupambana na magonjwa ya nyemelezi, na huduma utachagua kulingana na kile ambacho utakihitaji wewe. Lakini usisahau ya kwamba hawa wanapatikana Tabata Kinyerezi. Nisisahau kuambia kwamba Kauga Kanzu Classic wanakupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume. Huyu akipatikana makao yake makuu jijini Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Tanga pamoja na Arusha. Lakini kwa pale Dodoma utawapata Masjid Gaddafi pamoja na mtaa wa Mwaja. Iko taarifa njema zaidi ambayo inakuja hivi karibuni. Kauga Kanzu Classic wanahitaji kukufikia zaidi kokote uliko, na hivyo watakaponiruhusu niitoe basi nitakufahamisha. Na usisahau tu tuko na KingBet ambaye huyu anakusababisha wewe ujishindie kila mkeka ambao utakwenda kuubeti kwa kukupa machaguo mengi zaidi ambao ni rahisi zaidi. Mfano chaguo la 1 hapo ambalo hili utakapoliweka kwenye timu na hiyo timu ikaongoza kwa goli moja tu, basi ujue kabisa ya kwamba mkeka wako umetiki. Lakini usisahau ndo wale wale ambao wanakurudishia mara 150 ya dau lako iwapo timu moja tu itakwenda kuchana mkeka wako kati ya timu zote ambazo utakuwa umezibetia. Niko na Miraji mara moja, Che Guevara, Umoja wa Mataifa, kapteni kutoka Ubelgiji, ukipenda mwite Dimitar Pantev, wengine wanamuita Jifte Kitambala Bora, lakini wengine wanamuita Michael Jordan, wengine wanamuita Faisal Salum Feitoto, wengine wanamuita Tiko Modise, ukipenda mwite Shabani Kisiga Malon, mtu pekee mwenye sanamu lake pale uwanja wa TP Afrika Sinza hiyo. Miraji mara moja, nikae au niendelee? Haya, mimi lipi?
Mlisahau jina moja hapo. Buba Jamal.
Buba Jamee. Jana kabla sijaendelea, kwanza Buba alivyotambulishwa timu ya Wiliete SC kule, basi unaambia wanayanga wengi ndio walio comment kuliko watu wa kule.
Buba Jamal.
Wanasema asanteni kwa kumchukua. Ushawahi kusikia umeuza mchezaji afu watu wanashukuru kwa kumchukua?
Asanteni. Sawa.
Miraji mara moja, tuzungumze kitu kimoja kwanza. Tarehe 1 Wanafamilia, bado tuko kwenye kile ambacho tunahitaji kuwafahamisha ya kwamba tarehe 1 tunakwenda kupeleka kile ambacho tumekikusanya kwa takriban miezi 4, sisi na wewe na yule pale.
Awe.
Tarehe 1 ndo siku rasmi ya kwenda kukiwasilisha pale. Hizi stori zote za michango mwisho wake utakuwa ni tarehe 1 mwezi wa 8. Kwa hiyo tukutane wote kama familia, tukubaliane, tuna kikao cha familia, kila mmoja ashiriki kwenye maamuzi na mawazo ya kuelekea msimu unaokuja, sio kupeleka tu mchango pale, bali hata kilichotokea msimu huu kiliandaliwa msimu uliopita. Ukumbuke ya kwamba sisi tutatokea hapa stesheni Posta 0 kilomita Dar es Salaam kuelekea Tuangoma moja kwa moja. Iwapo unahitaji kuungana na sisi kuelekea huko, basi hakikisha kwamba saa 2 saa 3 uko hapa, kwa sababu haitofika saa 4 tutakuwa hatupo hapa. Na mara baada ya hapo, mkuu wa msafara Ibrahim Mavika atakuwa ni mtu ambaye atasimama pale mbele kutupeleka kule Goba Center, Texas Bar and Night Club. Hapo vipi?
Hapo poa.
Hapo fresh.
Hapo fule.
Iwapo kama hujashiriki bado na unatamani kushiriki kwenye michango ya kuwachangia watoto yatima, kumbuka nambari ya mchango na nambari ya mawasiliano ni 0769 43 49 67. Jina Miraji Hamisi mara moja, na hiyo ni M-Pesa ama unaweza kaita Vodacom.
Chagamba, tayari siku zishaisha.
Ndio.
Siku zishaisha.
Ndio.
Na bado Chagamba tujafikia target yetu.
Ndio.
Na vile vile tunahitaji kuweka rekodi mpya. Kwa hiyo naomba Chagamba tujitoe ili jambo letu sote.
Ndio.
Na vile vile tunaenda kuangalia ndugu zetu wenye mahitaji, wanahitaji faraja yetu. Na vile vile Chagamba kuna somo kubwa sana Chagamba, tukenda pamoja tunaenda kulipata. Na vile vile ndugu zetu watafurahi sana wakituona Chagamba tumekwenda kwa idadi kubwa sana.
Ndio.
Wanapata sana faraja. Na unajua Chagamba tunavyoendaga kule, wengine wanakuwa kwenye kitengo cha upishi, Wengine wanakuwa kwenye kitengo cha kufua.
Ndio. Ndio.
Unajua Chagamba kule tunafuaga. Wengine wanakuwa kwenye kitengo cha usafi. Ushanielewa eh? Hatua mwisho tunakaa pamoja, tunapata riziki, tunabadilishana mawazo.
Sawa.
Tunakabidhi kile Mwenyezi Mungu alichotujalia, na vile vile tunasikiliza nini wanahitaji kutoka kwetu, kwa sababu wametuomba, vile vile wanahitaji kuongea na sisi. Kwa hiyo tunapenda kwenda wengi, kukumbushana tufike mapema na tuende wengi Chagamba, tuwe wengi sana. Twende wengi sana. Na hili jambo mara nyingi ndugu zetu wanatutengaga sana. Nazungumzia dada zetu, mama zetu,
Hawa huwa wanakuwa mstari wa nyuma mno.
Wake zetu wanatutengaga sana kwenye haya mambo.
Mstari wa nyuma mno.
Wanaona ili jambo kama vile limekala wanamume tu. Ushanielewa? Wakati kule Chagamba kuna jinsia zote, kuna wanawake, kuna wanamume, si ndio Chagamba?
Wale ndo mama.
Kuna ndugu zetu kule Chagamba wenye umri wa miezi 6, yani wenye umri wa miezi 6 wapo Chagamba, wa kike na wa kiume. Ushanielewa eh? Na wa vile vile wapo miaka 16. Kwa hiyo vile vile wapo kwenye kusoma, na wengine vile vile Chagamba washamaliza kusoma. Kwa hiyo sasa wanavyopata mawazo maona kutoka kwa dada zetu, kwa mama zetu, ni kitu ambacho kikubwa sana, kwa sababu vile vile nao wanahitaji faraja. Kwa hiyo tunatakiwa tujitoe kwenye michango na vile vile tujitoe kwenye safari yetu.
Lakini nisisahau kusema kwamba unamkumbuka Ruangwa Boy, a boy from Mwera.
Oh, Chagamba vipi?
Jana amenipigia simu Akaniambiaje?
La familia. Sema la familia.
La familia.
Mtu kazi.
Mtu kazi.
Mtu chuma.
Mtu chuma.
Chagamba Mwenyezi Mungu amweke yule mwana.
Hatari.
Amweke. Unajua Chagamba?
Sasa bado sijamalizia sasa.
Naongezea kidogo. Naongezea kidogo. Ushanielewa? Yule mwamba kuna baadhi ya vitu kiteleza kwenye interview. Chagamba, yani anakuwa kipaumbele sana. Mara moja hapa kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Kuna baadhi ya vitu kipatia kwenye interview. Vile vile anakuwepo kwenye yani anajitokeza, yani anakuwepo tena kwenye kipaumbele. Mara moja ya hapo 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 mzee wangu hapo pamoja. Ongeza hiki, ongeza hiki, ongeza hiki. Mwenyezi Mungu amweke Ruangwa.
Na moja kati ya vitu ambavyo mimi wanafamilia huwa wananifurahisha zaidi, wa design kama ya Ruangwa. Ukipatia anakuambia, ukikosea anakuambia. Sasa wapo wanafamilia ambao wao wanasubiri uteleze Hajawahi kukutafuta hata siku hii.
na kubloku. na Kubloku. Mimi mwenyewe nina moyo. Napenda kusifiwa, vile vile napenda kukanyagiwa.
Anakwambiaje? Anakwambia,
Sasa wewe kama unanikanyagia, napopatia nisifie. Lakini wewe unasubiri mimi nikanyagie, alafu ndo nikosoe.
Mara ya kwanza simu naiona.
Oya, mimi mapema, mapema. Yaani unapokuja ndio hivyo hivyo. Wanaijua miziki yangu.
Sawa, Jana amenipigia simu akaniambia kwamba kama uko mjini fika ofisini.
Mimi binadamu mzee wangu.
Unajua ofisi yao iko pale pale stendi za Tegeta Kariakoo pale.
Chagamba,
Nikafika pale, nilipofika
Unamfundisha nyani kuruka kwenye miti.
Sijamaliza sasa.
Ofisi zao mimi nazijua.
Sawa.
Waambie familia.
Sawa, ofisi zao ziko stendi ya Tegeta pale Kariakoo.
Nikafika pale wakanipa mchango wao kama ofisi. Mnipata?
Hiyo kubwa sana.
Na baada ya hapo akaniambia kwamba watakuwa na mwakilishi wao ambaye tutaenda naye pale kituoni.
Da, safi sana. Safi sana.
Kwa hiyo ndio.
Hilo Chagamba ndio jambo la umuhimu sasa hilo. Yaani tunakwenda Chagamba tukiwa na idadi nyingi. Yaani unatoa mchango na vile vile kama wewe haupo unamtafuta mwakilishi anaenda kukuwakilisha.
Ndio.
Hilo jambo zuri sana Chagamba. Kuna vingi sana kule Chagamba. Tunahitaji Chagamba tukaviamue tukiwa pamoja.
Ofisi yao iko Nyamwezi na Rufiji, lakini Miraji tutoke sasa huko. Tuanze?
Kokote unapotaka wewe safi tu.
Nataka tuanzie kwanza jana mchana mmesababisha tukaenda zetu YouTube, tukaenda zetu Google kutafuta yule Dumbia.
Ndio.
Chuma Dumbia. Teka ya boli eh? Hatari ile eh?
Chagamba. Kuna kitu kimoja nataka nikukumbushe.
Ah, sasa usinywe kwanza kahawa.
Unajua Chagamba sipendagi kuongea nikiwa nakula, nisamee kwa hilo. Nisamee sana ndugu yangu. Sipendagi yani.
Sawa, twende.
Tulikuwa tunapiga story nikiwa nakula sipendi, sio kitu kizuri. Ila kwa tukio la leo nisamee.
Sawa.
Chagamba nakukumbusha. Alomleta Libasse, alomleta Aniseti, alomleta Elie Mpanzu Kibi Sawala, alomleta Tule, alomleta Lucien Derok, alomleta Maema, alomleta Abraman Shinjikagawa.
Mkibi.
Ndio huyo huyo alomleta Dumbia.
Ngoja kwanza, ngoja. Yaani yule ambaye ametikisa dirisha dogo yule. Si ndio au?
Sijasema kama ametikisa dirisha dogo. Ndio huyo huyo alomleta Dumbia.
Ah! Kwa ni mali. Na sasa mimi nataka niulize kati ya wale ambao nimekuelewa.
Chagamba unaelewa kwanza. Mimi sijakwambia ni mali na wala mimi sijakwambia kama alitikisa dirisha dogo.
Sio mali. Mimi nimesema.
Ila nimekukumbusha. Hao wachezaji niliokutajia, ongezea na wandani Nickson Kibabage, Mona Antonio Mligo, si ndio? Ndio huyo huyo alomleta Dumbia.
Uso yule aliyemleta Mwangosi yule.
Mangosi pale ilikopo hela fulani ya kiongozi akalipe kodi.
Ah, kumbe.
Wala sio uongo.
Sawa. Miraji
Na huyo kiongozi ananijua.
anakujua
Na yeye mwenyewe ujumbe anaujua na umefika.
kwamba alikuwa kwamba mambo yale.
Alikuwa na shida ya kodi akaambiwa basi tunakupa room mlete mchezaji ambaye unaweza ukamtawala. Hayo manyangunyangu bado yapo baba.
Sawa Miraji. Sawa Miraji, hebu tuzungumze kitu kimoja. Huyu Dumbia kati ya wale ambao ulikuwa unatutajia hapa wale.
Sio huyo. Sio huyo.
Bado.
Huyo dau bado hatujafika.
Ah, huyu bado.
Huyo nilikuwa namzungumzia mimi.
Bado.
Chagamba. Watu sasa hivi Chagamba wamepeleka hati benki.
Wanaenda kuchukua mkopo.
Wamepeleka hati ya kiwanja cha Bunju benki, watu wanataka mkopo wakavunje.
Wachukue mchezaji.
Huyo bado Chagamba, yani kuna 50-50 tunaweza tukampata.
Au msimpate.
Kwa sababu dau lake sio la kitoto.
We ya kuuza timu.
Sio la kitoto mwanangu. Sio la kitoto. Yaani Chagamba bado hatujamsajili.
Tumzungumzie Dumbia Miraji. Miraji tumzungumzie kidogo Dumbia.
Ila kwa Dumbia nimekwambia. Ushanielewa Chagamba? Wale waliofanya usajili wa dirisha dogo ndio hao hao waliomleta Dumbia. Kwa hiyo sina mashaka nao kwa Dumbia.
Mali ya kwanza ya kigeni hiyo.
Sina mashaka nao kwa Dumbia. Umeona? Sijamuona kwenye mashindano ya ushindani nakubali, si ndio? Ni mchezaji ambaye tuna matumaini makubwa sana kuja kufanya unyamani kwenye eneo la ushambuliaji kwa sababu anajua kiu yetu sisi ni nini.
Kwenye eneo la striker pale. Ameshaambiwa
Ameshaambiwa na wale ambao waliochukua lile jukumu wanajua. Umeona kiu ya unyamani ni nini? Selemani Mwalimu hatoshi.
Ndio.
Ushanielewa? Tunahitaji mwanamume aliyokuwa tayari kuja kumsaidia majukumu Selemani Mwalimu, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo wanajua, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo sasa kitu ambacho mimi nilichofarijika ni wale wale, umeona, waliotupa burudani dirisha dogo.
Mnachokihitaji.
Sasa ndo tunasubiri.
Simuona burudani.
Tunasubiri Chagamba.
Simuona burudani.
Ndo tunasubiri. Unajua Chagamba, tunasubiri sifa zimewalevya au sifa umeona zimewafunza.
Au kwamba pombe ashatia maji au wanaleta ile ile.
Sifa zimewalevya au sifa zimewafunza, kwa sababu zipo sifa Chagamba zinakulevya unabweteka, na zipo sifa Chagamba zinakufunza, yani unaongeza juhudi. Kwa hiyo tunaangalia sasa kwa Dumbia.
Kwenye ile mali au
Kiukweli bado hatujamuona kwenye mashindano ya ushindani kwa sababu shirikisho, wewe shirikisho umemuona yule?
wewe ndio hujamuona. Na mimi nimemuona.
Acha habari zako wewe.
Kweli.
Champions League umemuona yule?
Nimemuona.
Acha habari zako wewe Chagamba.
Yeye nimemuona bwana.
Ila taifa aliotoka ni taifa la mpira.
Alafu Miraji ngoja kwanza.
Na yeye mwenyewe ana jina la mpira.
Dumbia lakini mimi majina
Na ukimwangalia Chagamba unaona kabisa Chagamba yule mwamba ana sura ya mamlaka.
akisema leta hapa kama yule.
Unajua Chagamba kuna sura za mamlaka ujue.
Ila sasa kuna kitu kimoja Miraji.
Yule ana sura ya mamlaka.
Hawa kina Dumbia na Tanzania hawa. Yaani kila Dumbia anayetwaga Tanzania shida. Mama du Dumbia.
Ndio.
Dumbia aliondoka juzi.
Ndio.
Yaani kina Dumbia kama wanne wamepita lakini
Ndio tusubiri huyu sasa Chagamba.
Dumbia huyo.
Kwa sababu huyo yule wa kwanza lile beki la Chani tulimuona.
Ndio aliyelia pale airport.
Kwenye mashindano ya Chani alicheza vizuri. Hatukuelewa kwa nini Goma limemkataa. Ndio maana Hakukuwa kuna lawama nyingi waliomleta yule, kwa sababu ni mchezaji kaonekana kwenye mashindano ya kimataifa.
Ndio, wamemuona. Wamemuona yeye.
Unajua zipo sajili Chagamba, wala huwezi kumlaumu kiongozi.
Ndio.
Umeona mmoja wapo yule beki wa Chani amecheza Chani kaonekana kwenye ubora wake.
Alicheza chani. Lakini
Alivyoshindwa hapa hakulaumiwa yule aliyomleta, si ndio? Lakini huyu AI alokuja juzi Chagamba alikuwa na muda mrefu sana hajagusa boli, si ndio? Ila CV zake mzito.
nzito.
Kwa hiyo watu walikuwa na matumaini naye, labda pre-season, umeona mechi za kwanza zitamjenga. Hakurudi kwenye kiwango chake.
Ndio.
Kwa hiyo hapo kuna 50 kwa 50. Unaweza kumlaumu aliyomleta, kwa nini ulimleta kipindi haipo tayari? Ulimleta kwa sababu ya profile yake, umekosea. Lakini kama angewaka ile profile yake Chagamba, yani unaifuta vumbi tu. Sijui nani.
Ndio, kwa sababu tayari anaendelea pale pale.
Sasa huyu Chagamba, huyu Dumbia wetu sisi huyu Ibrahim Dumbia. Huyu Ibrahim Dumbia Chagamba, huyu hatujamuona kwenye mashindano ya ushindani.
Yoyote.
Labda sasa hivi ndo tuletewe mara moja, umemwona alishachezaga mashindano fulani.
Sasa hizo sio.
Lakini Chagamba shirikisho hatukumuona, wala tusiongopeane. Kama alikuwepo timu zake basi timu yake basi ilitoka mapema.
Ilitoka mapema. Ndio.
Unaona group stage tumeona ndugu zetu Azam. Timu zote za group stage tumeziona. Kwa sababu Azam alikuwepo, Singida Black Star alikuwepo. Tulifuatilia. Na timu zilizoingia robo finali tulizifuatilia, nusu finali mpaka finali, kwa sababu kulikuwepo kuna mchezaji wetu Che Malone Fondoh.
Ndio.
Umeona? Jean Charles Ahoua tulifuatilia. Ushanielewa Chagamba ya. Sasa ukija kwenye Champions League ndo utuambii kitu chochote. Kwa sababu sasa huku ndo tupo wenyewe huku.
Kweli. Imekuwa mshakutana nayo mshamuona.
Sijui unanielewa Chagamba.
Sawa, sawa.
Kwa hiyo tunasubiri, ila mimi nina imani naye kubwa sana kwa sababu wale ambao waliomleta Libasse, Aniseti, Lucien Rock, Tule, Abraham Shiji Kagawa, Maema ndio wale wale wamemleta Dumbia.
Geye. Ora. Hii inaweza ikawa mali kwa mimi ninavyo, kwa mimi sasa ninavyo.
Tusubiri Chagamba, tusubiri Chagamba.
Kama ndo wale.
Wanaendeleza ubora wao au tayari washaboteka na sifa?
Sawa, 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 sawa.
Tunasubiri.
Sawa. Kabla sijaenda mbali Miraji, mbona hujasema nimependeza na nani?
Tunasubiri Chagamba.
Hujaona hii?
Chagamba. Au tangulini Chagamba wakabahatisha au wabahatishi. Wewe ukitaka nyungu sogea pale Tabata pale.
Silent sauna.
Wewe sogea Chagamba.
Au sio?
Una mafua makali, hayaishi, umependeza ubaya ubwela wewe.
Sema kwanza nimependeza. Sawa. Sawa, jana sasa.
Na rangi nayo imechangia hii.
Subiri.
Hii rangi nayo imechangia.
Jana. Sawa, jana sasa, jana ile. Watu hawajalala, wakaambia saa 5 kuna jambo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Young African.
Ndio.
Kuna ndugu yangu mmoja anaitwa Mtu Sumu kutoka pale wanaenda saluni pale Kariakoo.
Ndio.
Alikuwa ananiuliza kabla ya jana, hivi kaka ndio tumemaliza usajili au inakuwaje? Mbona kama sielewi jana sasa. Baada ya ule utambulisho wa jana, Engineer Hersi amekaa pale mbele.
Ndio.
Kwanza jana Yanga wameanza na safu ya ushambuliaji peke yake.
Ndio.
Chuma cha mbele pale kinatoka Saudia hicho.
Ndio.
Alafu kuna mali imetoka Komoro hiyo.
Ndio.
Winga moja, winga moja. Yaani wote wanaongea Kiingereza. Sio umenielewa?
Yule mwamba mwingine mchezaji bora wa Zambia.
Wa Zambia, yani Zambia, Komoro, Saudia.
Sawa.
Hatari, umeiona kwanza, umeona kwanza?
Nimewaona.
Umeziona mali?
Jana mimi nilikuwa macho kwa sababu nimekwambia Chagamba. Namba 1 mpira, namba 2 ngumi.
Ndio, na vyote vilikuwepo.
Alafu jana kuna mapambano fulani yalinivutia sana Chagamba.
Tutaongea mwishoni kwanza.
Ushanielewa. Kwa hiyo tukio la Yanga limenikuta nikiwa naangalia burudani yangu.
Ndio.
Kwa hiyo nimefuatilia.
Umewaona vile vyuma?
Na nimewaona wachezaji.
Profile zao, namba zao. Wachezaji wa Kiingereza wale.
Nimewaona.
Unazungumzaje hapo sajili ya Yanga?
Chagamba wala tusiongopeane.
Sawa.
Chagamba wala tusiongopeane. Chagamba, yani naweza kusema hivi, sio kitu ambacho tumekitarajia.
Mimi namba moja.
Ushanielewa?
Mimi namba moja.
Kama unataka kuongea unafiki kulitetea chama lako tetea. Lakini Chagamba, matarajio yetu sisi tulitaka kuona, si ndio? Unaelewa Chagamba? Engineer Hersi kaenda kuliingilia dili la Gilimugisha.
Ambalo limetrend sana jana.
Kaenda kutanua mabawa. Tunamuona pale Gilimugisha pale tunasema
Tuliambiwa atakuja mtu ambaye tunamjua.
Tulivyomwona South Africa, mona kwenye issue ya Piso, tukaona kabisa anaenda kufanya jambo kwa Peter.
Shalulile.
Tukaona mwanamume sasa anaenda kutambulishwa pale. Sijui unaelewa? Hakuna Stefan Aziz Ki pale. Tuone pale anatambulishwa. Chagamba, hao ni wachezaji yani class A hapa barani Afrika.
Ndio.
Hauna shaka hata wakifeli huwezi kumnyoshia kidole engineer hata akifeli. Tunataka tukubaliane. Tunataka tukubaliane.
Tukubaliane.
Si ndio? Kwa sababu mwaka jana kuna baadhi ya vitu hatujakubaliana na utetezi ulikuwa mwingi.
Vipi hivyo?
Ushanielewa? Hatua mwisho Chagamba, si ndio?
Risiti kipindi zinarudi, watu wakaenda kuleta utetezi. Sasa leo hii tunataka tukubaliane, si ndio? Tunakubaliana usajili huu anafanya Engineer Hersi, kwa sababu kila klabu yenye malengo, si ndio? Kila klabu yenye ushindani lazima iwe na kamati ya usajili, na kwenye kamati ya usajili lazima awe kiongozi.
Ndio.
Umeona, kiongozi wa Yanga kwenye kamati ya usajili ni Engineer Hersi, si ndio?
Ndio, ndio.
Misimu yote toka adondoke pale Yanga, hakuna hata msimu huu Engineer Hersi hakuhusika kwenye usajili, si ndio? Lakini mwaka jana baada ya mayeboyebo kuwa mengi tumeona utetezi. Sasa mwaka huu tunataka tukubaliane, si ndio? Usajili anafanya Engineer Hersi, kwa sababu mwaka jana alisema, si ndio, tutafanya usajili bora, haujawahi kutokea toka Yanga ianzishwe.
Aha. Sema ile neno ile kauli ile.
Subiri Chagamba, subiri Chagamba.
Ile kauli.
Unanielewa Chagamba? Yaani toka Yanga ianzishwe hatujawahi kufanya usajili bora kama wa msimu huu, aliongea mwaka jana. Umeona? Kwa hiyo mimi jana alivyokuwa naongea wala sijashangaa na wala sijastuka. Lakini hatua mwisho utetezi unakuwa mwingi. Kwa hiyo tunataka tukubaliane. Engineer ndo anahusika na usajili, kwa sababu pale mpaka anatambulisha yeye yupo pale. Lakini hatua mwisho ikiwa Mayabo, nakala kibao alifosiwa tu kwenye kutambulisha, yeye alikuwa kalala, hajui hata mshahara wa huyu mchezaji. Mambo yanakuwa hivyo. Kwa hiyo tunakubaliana yeye anahusika kwenye usajili na yeye ndio kiongozi wa usajili, kwa sababu kwenye usajili mnakuwa wengi, umeona, lakini wapo viongozi ambao watakuwa
Wanasema yule mwenye kauli ya mwisho.
mwenye kauli ya mwisho, na yeye ndo ana wale watu ambao wanawafuatilia wachezaji, na yeye ndo anaenda kukagua, umeona, kwa mara ya mwisho, afu anathibitisha goma linapita. Kwa hiyo tunakubaliana engineer yupo kwenye kamati ya usajili na yeye ndo kiongozi wa usajili, tunakubaliana.
Sawa.
Tunakubaliana kwa sawa hapo, safi sana.
Sawa. Twende sasa.
Chagamba ipo hivi. Ipo hivi. Unajua Chagamba, wachezaji wengi sisi tunaletewa hapa ndani, si ndio? Sio wale wachezaji ambao sisi tunawahitaji. Kiu ya jana tulitakiwa tumuone pale Gilimugisha, tuone kabisa kweli Yanga wamekasirika, wameenda kuliingilia dili la bilioni 15.
Ndio.
Umeona? Twende kuona pale kaenda kuliingilia dili la Peter bilioni 4. Umeona? Na Yanga wapo tayari kulipa mshahara milioni 100 na Yanga wamekasirika kwenye mashindano ya kimataifa. Sajili kama zile Chagamba ni sajili ambazo Chagamba zinakuwa zina njia hizi, zina njia mbili.
Mbili.
Njia ya kwanza Chagamba, kiongozi akifaulu kupitia zile sajili tunasema ni mtu wa mpira. Umeona? Ni mtu wa mpira, katuletea wachezaji ambao, si ndio?
Ndio.
Yeye kawafuatilia kwa ukubwa zaidi, wala sisi hatukutarajia. Ndio hawa wakina Libasse, si ndio? Wakina Libasse Chagamba sisi tumewaona wapi?
Hamkuwahi kuwaona.
Libasse tulimuona hapa mashindano ya Chani, lakini sio mchezaji tuliomfuatilia kwa kina.
Chani.
Libasse tumekuja kugundua kumbe Chani alicheza baada ya kusajiliwa Simba.
Ndio watu wakaanza kuleta clip zile.
Kumbe huyu Chani alicheza na tulishakutana naye si Tanzania.
Ehe.
Ndio huyu.
Na alimlaza mtu na viatu.
Ndio hawa kina Aniseti. Tule tumemuona lakini sio mchezaji tuliomfuatilia kiundani. Lakini Ino tumemuona lakini sio mchezaji tumemfuatilia kiundani. Lakini baada ya viwango vyao kusimama ndio tunawasifu viongozi waliowaleta wale wachezaji.
Ndio.
Kwa hiyo hizi sajili Chagamba zina pande mbili.
Mbili.
Wakifaulu viongozi wanasimama hawa watu wa mpira. Lakini wakifeli tunatakiwa Chagamba tukubaliane, viongozi wengi wanatuletea wachezaji ambao wapo tayari na sio watu wa mpira na hawafuatilii.
Kivipi?
Sasa kivipi Chagamba? Kwa sababu watu wa mpira si tunawaona na malengo Chagamba yanaendana na hao wachezaji wanaotajwa, si ndio? Kwa sababu Chagamba, kama unahitaji nusu fainali, robo fainali, lazima una mchezaji kama Gilimugisha upita. Hawa wachezaji kutoka nje ya nchi tunaletewa hapa Chagamba. Wewe Chagamba una ugeni nao. Tumeletewa mchezaji kutoka Newcastle hapa, alifaulu.
Aliondoka.
Unababaika vipi na Saudi Arabia kama akifeli?
Kama akifeli.
Unababaika vipi na Saudi Arabia kama akifeli? Chagamba, unababaika vipi? Tumeletewa mchezaji kutoka Asia. Mbona?
Nani nani?
Tumemletea mchezaji hapa na bonge la gimbi anaitwa Mbaa, ulimshuhudia huyo tukaambia Mkameruni.
Asijamshuhudia.
Bado yeye janja. Ushanielewa?
Nani alimleta kwa?
Wai nchi haujui kwenye swala la soka. Tulia.
Alimleta nani?
Kwa hiyo bwana Chagamba, hawa wachezaji usibabaike na taifa na usibabaike maeneo ambayo wanatoka. Kaja Pacome hapa, kulikuwa kuna kelele.
Amekuja na tuzo zake 5.
Pacome kaja hapa kaja kubembeleza kwa sababu target ilikuwa sio Yanga, wale wamebembelezewa na Stephane Aziz Ki. Yaani usajili wa Pacome, usajili wa Yao Kouassi. Yaani Chagamba, yaani ni fadhila ya Stephane Aziz Ki. Wale walikuja kwa ajili ya unyamani. Kuna kiongozi mmoja kaenda kupiga kibiriti.
Akachoma.
Kachoma. Stephane Aziz Ki ndo kaenda kugonga hodi. Jamani hawa viumbe. Nisikilizeni mimi. Wale Chagamba mara ya kwanza wamesaini Chagamba kwa ajili ya mshahara tu. Hakuna kiinua mgongo. Labda msimu unaofuata ndo kina Pacome ndo amepata kiinua mgongo. Lakini wale Chagamba walikuja kimya kimya. Lakini hatua mwisho nini kimeenda kutokea?
Wameimbwa.
Wapo wachezaji hapa kina Kambole.
AI hapa kina Dumbia tumeambiwa hapa amekuja kusaidia tu, sio level yao. Nini kimeenda kutokea?
Ndio.
Kwa hii Chagamba, hizi sajili unazoziona hizi, Chagamba usipende kusifia vitu ambavyo huvijui. Sisi tunasubiri tuone. Sasa tukishaona ndo pale sasa injinia ndo atakubali kupokea maneno ya njia hizi.
Mbili.
Injinia mtu wa mpira. Yule mwamba hatari.
Kwa sababu kaita mahali haijulikani na imefanya vizuri.
Haijulikani. Injinia mtu wa mpira. Hapa baba, injinia karudi kule kule kina Buba Jameli.
Msimu uliopita ule.
Karudi kule kule wakina Buba mwendelezo.
Oh.
Si ndio Chagamba? Sasa usipende kusema wewe yule wa Saudi Arabia yule. Baba, chuma imetoka Newcastle. Kacheza na Arteta, wewe uliambiwaje?
Gaeli.
Alafu kaenda kutambulishwa kwenye mkutano mkuu.
Afu akana atamsha ipita ndege kwa.
We Chagamba wewe. Beki limelia pale kusikia Yanga karuhusu goli 3.
Goli 6.
Goli 6, kakataa kuingia kwenye gari. Analia.
Mmeruhusu vipi?
Mmeruhusu vipi? Hatua mwisho Ibrahim Bacca ndo akanachukua kidagaa chake.
Kama sita ulofungwa 6 hata tucheze.
Sijui unaelewa Chagamba.
Ndio.
Kwa hiyo Chagamba hizi sajili maona za kina Ibrahim Dumbia, maona Wamba waliotambulishwa jana, Chagamba usipende kumaliza maneno.
Usimalize kwanza.
Lakini zipo sajili Chagamba viongozi wanabaki salama.
Yaani ukimsusa tu.
Hivyo Chagamba kama sasa hivi usikie Yanga amemtangaza Gilimugisha, wewe unaweza kumnyoshia kidole engineer?
Kwanza utalala kwanza.
Wewe Chagamba, hivyo Chagamba. Yaani kuna mshabiki mmoja tu wa Yanga anakwambiaje? Kwanza kijitu kenyewe kifupi, anatatalika tatali. Wewe unamjua Gilimugisha wewe? Au kwa sababu ndo tayari unajua umefeli. Wewe unamjua yule kiumbe?
Unamjua Peter wewe?
Wewe unamjua Gilimugisha wewe? Gianni Cloud Gilimugisha unamjua wewe? Akasirike. Sasa anasema sasa tunataka goli. We Chagamba.
Kawaulize Mamelodi kwanza.
Chagamba.
Kawaulize Mamelodi.
Alafu sasa ana tabia kimoja Chagamba. Yaani ule mstari kama anataka kuupita hivi. Wewe. Unajua Chagamba kuna mashabiki wengine Chagamba. Ndio Chagamba anatuletea shida.
Kivipi?
Chagamba lazima ulete respect kwa wachezaji ambao wanaofanya vizuri ndani. Yaani tukubali sisi hatuna uwezo wa kumsajili Gilimugisha. Hatukubali hatuna uwezo wa kumsajili Peter. Usipende kusema eti oh Peter umri umeenda.
Huu ni zaidi ya
Sijui 1 2 3. Oh hapa hivyo nitajie. Kuna striker gani anaweza kumfikia Peter? Nitajie.
Tanzania hii.
Nani? Sio Tanzania hii, ukanda wetu wa East Africa, nitajie nani?
Ai ni siasa.
Nitajie.
As.
Lucien Deroki tule pale maji ya uzeeni, injali kibao. Haya, tunataka kumpa tuzo ya beki bora. Sasa una Lucien Deroki au Sundown wenyewe wala hamfikirii.
Ndio.
Kuna mwanamume anaitwa Kigani, kuna mwanamume anaitwa Irunga.
Yaani hata perform vipi hawawazi kumrudisha.
Lucien Deroki anacheza wapi pale? Anacheza wapi?
Pale Mamelodi.
Anacheza wapi?
Yaani hata akiwaka vipi huko hata wafikiri.
Anacheza wapi? Yaani yule Chagamba hata azuie matukio kwa meno.
Hawamuiti.
Wala hamfikirii na wala hawezi kumuita.
Ushaondoka wewe sio kiwango chetu.
Ushaondoka we nenda. Tumemuimba Maema hapa. Karudi South Africa. Nini kimetokea kwa Mamelodi Sundowns? Wamemwambia tafuta timu.
Sio hapa kwenu.
Wewe unacheza wapi?
Kwamba panga kikosi uwemo na wewe.
Unacheza wapi? Lakini angalia kwetu sisi hapa. Kwa hiyo Chagamba, tusipende kumaliza maneno kwa wachezaji ambao hatuwajui, na wala tusilete shobo kwa mataifa yanayotoka.
Bado
Sisi kashakuja mchezaji kutoka Newcastle. Kashatoka mchezaji kazunguka manchi yote hapa Malaysia. AI Dumbi hapa tumeambiwa hapa anapita anatusaidia tu. Lakini wamekuja wachezaji kimya kimya Chagamba. Hao hapa kina Libase, wakina Aniseti, wakina Tule, maona wakina Pacome, wakina Yao Kwasi, wameimbwa kimya kimya, wakina Mudathiri tena Mudathiri anachukuliwa, ana miezi takriban 6 achezi mpira.
hawajaimbwa. Alikuwa nyumbani. Watu wakasema hii beti.
Na tukabeza sana pale Yanga anaenda kucheza nafasi ya nani mchezaji acheze. Goli bora limeenda kwa mzao mwenzetu. Umeona hapa hapa Umboi, Clement Mzize. Ushasoma kimya kimya na tena katoka B. Katoka B anafanya mambo makubwa kuliko hao wageni.
Watu wakawa wanajiuliza huyu sasa atacheza kweli?
Kwa hiyo Chagamba, wale wachezaji Chagamba sisi tunasubiri kuona. Tukishaona wakishawaka pale sasa ndo tutaambia viongozi wetu kazi mnafanya. Kazi Chagamba, usibabaike.
Wanafanya.
Simba na Yanga kuchukua ubingwa. Simba na Yanga kuchukua ubingwa, njia wanaopita wanaijua wenyewe.
Ah, huu hapa ndani huu. Futi kafuti kafuti.
Wanajua wenyewe. Simba na Yanga Chagamba kitaka ubingwa hata seka nikiwa mimi.
Golikipa nikakaa mimi.
Uhakika, uhakika. Wao wanababaika wale wachezaji kuja kuchukua ubingwa ndani. Hata usibabaike baba.
Wale wanachukua.
Kuna mwanamume kutoka Brazil anaitwa Jaja hapo, umesahau?
Namkumbuka vizuri.
Mechi na Azam mwanamume kaeka goli mbili tukasema
Alichachuma za pembeni.
Sasa unababaika kutoka Saudi Arabia. Kwa makini usiingie humo. Subiri mchezaji umuone, mpe mechi 5.
Kwanza.
Mpe mechi 5. Tarehe 12.
Kwani Buba alionyesha mechi mbili?
Tarehe 12. Subiri kwanza. Tarehe 12.
Ndio.
Mpe hiyo mechi ya kwanza. Mpe hiyo mechi ya kwanza tarehe 12.
Tuone kwanza.
Wape mechi ya kwanza. Dumbia mpe mechi ya kwanza, Ibrahim Doumbia kutoka Unyamani. Na wale wachezaji waliotambulishwa jana Yanga, wape mechi ya kwanza tarehe 12. Alafu ongeza na zako 5 mbele. Usijui unanielewa?
Uangalie kwanza.
Utapata majibu.
Ndio.
Chagamba tumemwona Pacome mechi Chama anaingia pale tunacheza na Sante Kotoko.
moja tu.
Virasta vibaya.
Vichafu.
Lakini tukaulizana huyu mwanamume huyu katoka nchi gani? Yaani tumesahau kama katoka Zambia.
Pale.
Tumesahau kama Chama kacheza Zesco nusu finali Champions League. Yaani yote tumesahau. Lakini mwanamume anatoka kushoto anaingia kulia, tukasema huyu mtu huyu. Hiki kiumbe. Chagamba, hawa wachezaji tusipende kumaliza maneno. Hawa viongozi wetu wanazijua akili zetu.
Wanajua kabisa hapa lazima.
Baada wewe ukitaka kuamini akili zetu wanazijua, baada ya ile tukio nini kimeenda kutokea?
Kumelipuka.
Pale pale kwenye utambulisho kuna utambulisho mwingine ulifuatia.
Upi tena?
Upi? Hujaona pale kuna rangi fulani ni trend. Sasa hawa wanazijua akili zetu.
Yule mwanenu.
Maana viongozi wanafanya yale matukio, na mimi nawaomba viongozi wangu wasijaribu kufanya matukio kama yale.
Sema ule shabiki.
Wasifanye miemko. Tusipende kuiga kila jambo. Wao wana staili yao na sisi na staili yetu. Kwa sababu Chagamba pale kuna brand inasimama, ile dunia inaona.
Mwamba naye ana akili.
Chagamba kuna matangazo mangapi pale?
Akasema nikiitwa na
Sasa ile tusiweke.
Ndio.
Ushanielewa? Wanazijua akili zetu. Akili zetu wanazijua. Kama akili zetu ni mayebo. Ndio maana kuna baadhi ya matukio wanafanya wala hayana afya kubwa kwa wale watu ambao wanatoa mabilioni ya pesa kuvidhamini hizi vilabu. Chagamba haiwezekani Chagamba. Yaani wa Chagamba katika tukio kubwa, si ndio? Yaani Chagamba mimi tu hapa mdogo sasa hivi kuna nembo unaniona navaa.
Au vai.
Sasa kwa sababu gani? Najua huyu kiasi ambacho anachonilipa Abduli anapata ugali. Sasa haiwezekani klabu kubwa kama ile. Umeona dunia inaona, alafu unaenda kumtangaza mdhamini mkubwa wa Simba. Viongozi wa Simba wasipende kuingia kwenye huo mtego. Ndio maana nikakwambiaje, wanazijua akili zetu. Yale matukio hawafanyi bahati mbaya. Umeona tukio la Yanga kukabidhiwa ubingwa? Unalikumbuka ile tukio?
Nalikumbuka.
Unalikumbuka ile tukio? Pale Meja, si ndio? Lilifanyika tukio kama lile la jana. Sasa pale mdhamini anaenda.
Anaondoka yule.
Umeona?
Yule wa kweli anachekelea tu. Sijachukua ubingwa lakini nimo.
Pale Chagamba kwenye mifumo ya kibiashara sisi tunaomba yaendelee yale matukio.
Ndio.
Ila kwetu sisi naomba viongozi wangu wasipende kufanya yale matukio. Kwa sababu Simba na Yanga ni kula na doto. Tunapenda kuigana baadhi ya matukio. Ila mimi naomba ile tukio wasiige viongozi wangu. Wasiige. Wasipende?
Mkamuuza mtu.
Lakini yale matukio hayafanyiki kwa bahati mbaya. Kwa sababu hawa viongozi wanazijua akili zetu. Angalia jana wale wachezaji walivyokuwa wanashabikiwa na baadhi ya mashabiki. Mimi Chagamba nitamkubali injinia kupitia wale wachezaji. Umeona? Baadhi ya maeneo nikijiridhisha nitawapa michezo yangu mimi. Mchezo wa kwanza nitawapa tarehe 12. Alafu nitaongeza michezo yangu hii Kabla hatujafika Champions League au hatua za awali za Champions League.
mitano.
Hapa hapa ligi za ndani.
Utajua.
Nitakwambia hii Mayebo, hii ya. Hii Mayebo, hii ya.
Pacome mwingine.
Hey! Kwa sababu kuna wachezaji wameingia kimya kimya Chagamba. Sasa hivi tunaitwa kina Mwamba Lusaka, tunasema hajawahi kutokea mchezaji kama Chama. Hivyo niambie Chagamba, Chama alipata ukubwa kwenye kutambulishwa?
Alikuja kimya kimya.
Alikuja kimya kimya. Stephane Aziz Ki Chagamba, ingawa tumemuona.
Ila yule hakuja kimya kimya.
Sikiliza.
Saa 9.
Sikiliza. Yule Chagamba hakupewa lile shavu kama wanaopewa hawa. Stephane Aziz Ki dili lake lilikuwa kubwa kwa sababu ye chaguo lilikuwa Unyamani, Yanga akaenda kupeleka malengo yake. Kupeleka malengo yake, sisi kwenye mzigo tukawa tunamkadiria kwa sababu yeye tulimkadiria, sio kama hela tulikuwa tuna. Tulimkadiria baada ya kuona yeye chaguo lake Unyamani. Ushaelewa? Pale ndio kitu ambacho kilichompa ukubwa, lakini hakupata ukubwa kama alopata nani yule kutoka Newcastle.
Na Gaeli.
Gaeli, na wala kupata ukubwa kama Kambole. Na wala kupata ukubwa kama nani alotoka Tunisia huyu. Mwanangu Balla Conte.
Musa
Ushaelewa? Ni mchezaji ambaye Chagamba alipata ukubwa kwenye ukakasi wa usajili, lakini sio utambulisho. Lakini hao umeona utambulisho wao, tunakubali. Umeona kibiashara ni mzuri, si ndio? Wapo wachezaji wanaingia kimya kimya wanafanya makubwa, lakini Chagamba tusimalize maneno, hatujawaona wale.
Kwa ubingwa wa ndani anachukua wewe.
Ubingwa wa ndani Chagamba ukishakuwa tayari tunachukua tu bwana.
Ukishakuwa tayari.
Yaani nakwambiaje hata kikosi Chagamba kina mara moja wawe 9.
Kikosi chako cha kwanza.
Chukua Musa mara moja, Umari mara moja, Bakari mara moja, Maona Salumu mara moja, Hamisi mara moja, Abduli mara moja, Dede mara moja, weka pale. Saleh mara moja, weka pale.
Tatu tatu kila
Kila mechi tunaua tatu tatu. Wakiwa tayari tu ubingwa unapatikana.
Ukiwa tayari.
Lakini mchezaji utamjua. Usibabaike katoka wapi, katoka wapi, usibabaike. Na wala usibabaike namba zake. Aidha ziwe kubwa au ziwe ndogo, usibabaike. Wapo wachezaji hapo wameingia wakiwa na namba ndogo tu.
Fiston Kalala Mayele aliingia mbadala wa Makambo.
Nakumbuka wa Makambo.
Aliingia mbadala Na mechi ya kwanza siku wananchi pale nafasi anapewa Makambo na alionyesha kama wewe ni msaidizi wangu. Makambo anatoka kulia anaingia kushoto, anatoka kushoto anaingia kati zaidi, afu anaturudisha kulia. Akafanya nini Makambo pale? Akaenda kutujaza. Mayele unaambia anakaa hivi.
Anasema na mizamu yangu Kwa hii mali.
Itacheza kweli? Lakini Fiston Mayele tunamzungumziaje?
Kafunga goli kombe la dunia.
Wapo wachezaji wameingia kimya kimya na namba zao haziwaruhusu. Wakafanya makubwa. Na wapo wachezaji Chagamba wanaingia kwa makubwa. Lakini ndio tunarudi pale pale Chagamba. Sajili sio kamari. Sajili ya kamari kama zile za jana. Unapomzungumzia Dumbia unaweka kwenye kamari. Wale wachezaji waliotambulisha jana Yanga unaweka kamari. Usibabaike, mchezaji bora wa Zambia tumemleta Koblani hapa. Katoka wapi Koblani? Na alikuwa na nini Zambia?
Top scorer.
Sasa kimetokea nini?
Mlimuondoa lakini yeye mlikuwa na
Lakini wapo wachezaji wametoka Zambia. Wakina Larry Bwalya wamekuja kimya kimya, wakina Chama wamekuja kimya kimya. Kuna wachezaji wametoka Kenya, Josh Onyango kaja kimya kimya. Josh Onyango mechi ya kwanza tunacheza pale, Josh Onyango Simba Day anatetemeka, hajawahi kucheza mchezo kupata idadi nyingi ya mashabiki kama wale. Anatulizwa na Shomari Kapombe na John Bocco, tulia baba, hapa ndo unyamani. Alitupa kitu kikubwa Joshi, ingawa maji ya jioni, wakina Meddie Kagere, maji ya jioni alitupa kitu kikubwa. Kwa hiyo Chagamba usibabaike, huyu sijui mchezaji bora hapa, washakuja kibao hapa wakafeli, si ndio? Chagamba wachezaji waliokuwa tayari ndio ilikopo kiu yetu jana. Kwa hiyo tumefanyiwa surprise, tunaipokea, lakini ile surprise kuipokea kwangu mimi mpaka nijiridhishe.
Waage sawa na Yanga kwanza. Waage wana Yanga.
Sio ni waage, tunakubaliana usajili anafanya engineer.
Baadaye si akageuka mtu.
Hatua mwisho mzee wangu hapa ilikuwa tu hapa.
Tunamuomba engineer arudi kwenye usajili.
Ilikuwa tu hapa, ilitengenezwa hapa kwenye vituo vya redio hapa.
Mtapita huko.
Hajafanya yeye, tunakubaliana ni yeye.
Waseme mapema.
Sababu kama kuongea mwaka jana kaongea. Kutambulisha mwaka jana katambulisha. Lakini na wengine alicheza nao draft kabisa. Alitambulisha kwa ukubwa tu, lakini hatua mwisho tuliambiwa sio yeye yule. Na watu wakakubali.
Kila akimaliza sajili mafia.
Wewe uwezi ukaniokota hivyo wewe. Yaani wewe Mangungu amtambulishe mchezaji amsifie afu hatua mwisho aseme sio yeye. Wewe. Sio mimi huyo. Hapana Chagamba, tutakuchana.